La pili kubwa ambalo niliseme tu kwa manispaa ya Ilala, kwa sababu tunaye mstahiki meya hapa, waanze design ya barabara inayokuja hapa machinjio. Nafikiri urefu wake hauzidi kilomita 1, ili barabara hiyo ijengwe kwa lami. Tufananishe huu mradi, kwa sababu huwezi kuwa na mradi wa kimkakati ambao unakuja kuhudumia wa bilioni zaidi ya 12 alafu barabara ikabaki na mashimo na madimbwi, na mwisho wa siku watu wakashindwa kusafirisha magari yao kuja kuchukua nyama na kupeleka sehemu zingine. Kwa namwelekeza mstahiki meya wa Ilala akae na baraza lake la madiwani wahakikisha kwamba chini ya uongozi wake Kumbilamoto wa Banane na TARURA barabara idisainiwe iwe ni barabara kubwa inayoweza kupitisha magari, ikiwezekana magari manne, manake mawili yanakuja mawili yanaenda. Na hii barabara inatumika sana kwa ajili ya kusaidia kupunguza msongamano wa kutoka pale Buguruni, kwa sababu wengi wanapita kwenye hii barabara kama sehemu ya shortcut. Kwa lazima tuangalie namna ya kusave watu wanatoka Buguruni kama sehemu ya shortcut, lakini wakati huo watu wanaokuja kupata huduma ya machinjio kwa maana kuja kuchukua nyama na kuleta mifugo yao ndani ya machinjio yetu ambayo tunategemea mwezi wa 12 Mungu akipenda tutamkabidhi Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu katika hilo, manispaa ya Ilala lazima wawe wajanja, waende kwenye kutafuta uwezekano wa kuunganisha reli. Hiki kipande tu ambacho hakizidi hata mita 700, ili waweze kupata mfumo mzuri zaidi wa kuingiza treni itakayobeba nyama na kusafirisha kupeleka kwenye nchi zingine. Kama Rais anatujengea standard gauge, na sisi lazima tuwe makini ya kwamba hapa ndio patakuwa eneo kubwa zaidi na kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa na kuwa na mazingira yote mazuri ya kusafirisha, maana yake usafiri wa gari na usafiri wa treni, ili tuweze kufikia hatua ya kuwa na biashara nzuri zaidi. Ukiangalia kwenye baadhi ya maeneo mengine ya wafanyabiashara wakubwa wamefanikiwa kuunganisha na kusogeza treni katika maeneo yao. Unavyosogeza treni, maana yake unarahisisha usafirishaji. Si usafirishaji tu wa nyama, hata ng'ombe wenyewe wanaweza kuwa wanaingia kwa mabehewa hapa, wanashuka, wanachinjwa, wanahifadhiwa vizuri na wanaondoka kwenye makontena kupeleka kwenye baadhi ya nchi zingine, ikiwemo hata kuunganisha kupeleka airport kwa ajili ya kusafirisha kwenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo ningefikiri manispaa ya Ilala walitazame. Jambo la mwisho la nne, hapa tulipo machinjio yetu lazima tufikirie miaka 10 ijayo. Ukifikiria tu miaka 10 ijayo ni kwamba utahitaji kuwa na eneo kubwa zaidi. Hata kwa machinjio yenye kuchinja ng'ombe 1,000 tunaweza kwenda mpaka ng'ombe 5,000, 20,000. Kwa ni vyema sasa manispaa mkajipanga kuangalia uwezekano wa kupanua eneo la machinjio kwa kuwalipa fidia watu waliozunguka kwenye eneo la machinjio ili kuhakikisha kwamba mnajitunzia eneo kubwa zaidi kwa ajili ya matumizi ya miaka ijayo. Haya yote tusisubiri mpaka Mheshimiwa Rais atuelekeze, na sisi lazima tujiongeze na tupange mipango yetu kama manispaa na kama wilaya na kama mkoa kwa ajili ya kufikiria miaka 20 30 ijayo ambayo Mheshimiwa Rais anajivunia. Sio baada ya miaka michache ushangae eneo lote limebanana, hakuna pahali pa kupita, watu wamejenga majumba, inaanza sasa kuwa mgogoro wa machinjio na wananchi wanaozunguka maeneo ya machinjio.